Straika mpya Yanga Sankara Karamoko akimbiza ufungaji bora ligi ya mabingwa Afrika. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika imeendelea tena usiku wa jana mara baada ya siku ya Ijumaa, ambapo michezo mbalimbali imepigwa katika viwanja mbalimbali majira ya mchana kabisa, ambapo kwa upande wa Tanzania walikuwa wakifuatilia mchezo kati ya Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana dhidi ya ASEC Mimosas kutokea kule nchini Ivory Coast, mchezo ambao Watanzania walikuwa wakiufuatilia kutokana na uwepo wa Simba SC katika kundi B la mashindano hayo, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa ASEC Mimosas kupata ushindi wa mabao 2-0 na kukwea kileleni kabisa mwa msimamo wa kundi hilo B la ligi ya mabingwa barani Afrika na points zao 7, wakiwaacha Simba SC katika kuburuza mkia na points zao 2, huku Wydad Casablanca mara baada ya ushindi wa usiku, ushindi wa jioni kabisa dhidi ya Simba usiku wa kuamkia leo Jumapili, wenyewe wakijiondoa kwenye nafasi ya mwisho na kukamatia nafasi ya tatu na points zao 3, na Jwaneng Galaxy wakiachwa katika nafasi ya pili na points zao 4. Sasa hayo sio ambayo yameshtua, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeshtua ni kasi ya ufungaji mabao ambayo amekuwa nayo Sankara Karamoko, nyota wa kikosi cha ASEC Mimosas ambaye nimewahi kukujulisha kwamba tayari amekwisha kusaini mkataba wa awali wa kujiunga na Young Africans na huenda akajiunga nao katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache zijazo ndani ya mwezi huu wa Desemba, ambapo ikielezwa huenda likafunguliwa Desemba 15. Sasa kupitia mchezo ambao walicheza ASEC Mimosas na kikosi cha klabu ya soka ya Simba hapa Dar es Salaam, uongozi wa Young Africans ulifanya jitihada za kumsainisha mkataba wa awali striker huyo kinda mwenye miaka 22. Kumbukwe Young Africans wamekuwa na utamaduni ama wamekuwa na mahusiano mazuri na kikosi cha ASEC Mimosas katika kipindi cha siku za karibuni, ambapo ASEC Mimosas wameweza kuvuna fedha nyingi kutoka Young Africans kwa mauzo ya wachezaji. Kumbukwe walianza na Aziz Ki Stefan, lakini msimu huu wakachukua nyota wawili hatari kutoka katika kikosi hiko, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Sasa mara baada ya kuchukua nyota hao, naelezwa Young Africans sasa wako katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha dili la Sankara Karamoko ambaye anatarajiwa kujiunga nao katika dirisha la usajili la mwezi Januari. Sasa updates za mbio za ufungaji wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kinda wa ASEC Mimosas Sankara Karamoko ndiye kinara wa kuingia kambani mpaka wakati huu ndani ya CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa tayari ameweka kambani mabao matatu, akifuatiwa kwa ukaribu sana na Pacome Zouzoua kutoka Yanga, Guedes na Begwit ambao wote wana mabao mawili. Msimamo unaeleza kwamba Sankara Karamoko raia wa Ivory Coast amefunga mabao matatu na assist moja. Pacome Zouzoua yeye akiwa amefunga mabao mawili, hana assist yoyote. Benguet kutokea nchini Algeria yeye pia amefunga mabao mawili. Alexander Guedes pia akiwa ameweka kambani mabao mawili. Serge Pokou raia mwingine wa Ivory Coast ambaye anakipiga katika kikosi cha ASEC Mimosas akiwa ameweka kambani bao moja. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.